J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu kuweza kujuzana taarifa mbalimbali kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info katika siku ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabo Machine Bull Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa wanao sababu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unatamani kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa tukitazama kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kwa wachambuzi wa soka, kuna mambo mengi zaidi ambayo wameweza kuiandika siku ya leo. Lakini hii leo Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media Group, ameweza kuandika sababu ambazo zinapelekea Young Africans kuwa bora au kuwa imara zaidi kwa sasa. Shaffih Dauda ameweza kuandika, GSM imeweka watu wanaotekeleza maono. Yanga kufanya vizuri ndani na nje ya nchi hakutokei kama kwa bahati mbaya. Ni mipango, uwekezaji, umoja, utulivu walionao kwa sasa kama club. Kwa sasa Yanga wameungana kuliko wakati wowote ule. Hausikii vurugu zozote nje ya uwanja. Wakati GSM wanaingia Yanga, walikuta klabu kama vile imetupwa. Watu wote wa karibu walikuwa wanaikimbia. Ikafika wakati kocha Mwinyi Zahera anaratibu mpaka safari, hotel na kadhalika. Kifupi, Yanga ilikuwa haina mwenyewe. GSM wakaichukua Yanga ambayo ilikuwa imetelekezwa. Hiyo ilikuwa na faida kubwa sana kwa GSM kwa kuwa hakukuwa na watu waliokuwa na mpango wa klabu kwa wakati huo. Wote waliweka Young Africans mbali. Kwa hiyo GSM akaingia na kuanza mchakato wa kuitengeneza Yanga anayoitaka yeye bila kupata pressure ya watu wa nje. Ikawa ni rahisi kwao kuwaunganisha watu na kutengeneza watu wengine wapya ambao wanaendana kimtazamo. Kwenye taasisi yoyote lazima awepo mtu mmoja ambaye amebeba maono, halafu watu wengine wanakuja kuyatekeleza hayo maono. Kukiwa na watu wenye malengo tofauti, lazima taasisi itayumba tu. GSM walichokifanya ni kuchukua watu ambao wanaweza kutekeleza maono yao na kukaa pamoja kutengeneza mipango na kuanza kuitekeleza. Kitu cha kuvutia, GSM hawakuikumbatia Yanga na kujifungia nayo. Hata wale waliokimbia wakati wa kipindi kigumu wanarudi kwenye hiyo timu. Sasa hivi Yanga wanazungumza lugha moja, usikii tena matatizo yale ya zamani. Yanga kampuni, Yanga asili, wala Yanga ya wazee. Hivyo vitu havipo, imebaki Yanga ni moja chini ya uongozi mmoja. Hiyo ndiyo Yanga tunaiona inaendelea kuweza kufanikiwa kila kukicha na kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Ameweza kuandika hivyo mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media Group kwa namna ambavyo yeye anatazama sababu ambazo zinaipelekea Young Africans kuwa bora na kuweza kupata mafanikio kila kukicha ni uongozi bora ambao na GSM imeweka watu wanaotekeleza maono yao kwa nyakati mbalimbali. Lakini pia ameweza kuandika waraka mrefu zaidi kuhusiana na Simba Sports Club. Kinachoendelea Simba hii leo ni matokeo na mchakato wa uchaguzi mkuu uliopita. Uchaguzi ambao ulikuwa na makundi makuu mawili, kundi la waliokuwa wanamuunga mkono Wakili Karua na kundi waliokuwa wanamuunga mkono Mangungu. Wote walikuwa wanagombea wenyekiti upande wa wanachama. Sio jambo baya kwa maana ya demokrasia kuchukua nafasi yake na kila mtu kuamini katika upande anaouona unafaa baada ya mchakato wa uchaguzi. Mangungu aliweza kufanikiwa kushinda nafasi ya mwenyekiti upande wa wanachama. Lile kundi wanalomuunga mkono Wakili Karua ni kama hakukubali na matokeo, na kwa bahati mbaya kundi hilo ni kama mwekezaji alikuwa analiunga mkono kimya kimya bila kuonekana na watu wa nje. Baada ya uchaguzi ndio mwekezaji akaanza kujiweka mbali na timu, wakati yeye ndio anatakiwa arudi na kuwaita wote wakakaa pamoja ili kufuta makundi na tofauti zilizojitokeza wakati wa uchaguzi. Watu waungane na kuwa na kitu kimoja kama ilivyokuwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo hadi sasa hivi yale makundi bado yapo na yanakubaliana na kutokubaliana. Timu Mangungu wanaendelea na timu, lakini wale timu Karua hawapo kwenye mfumo kama hawautambui uongozi uliopo madarakani. Huko kutoelewana kati yao ndio kunapelekea haya tunayoyaona sasa hivi ndani ya Simba Sports Club. Suluhisho pekee ni ili kundi kurudi tena pamoja na mtu wa kufanikisha hilo ni mwekezaji mwenyewe Mo Dewji. Kipindi alijaribu kuweza kuiunganisha Simba kwa kuunda kamati iliyokuwa na watu wengi zaidi. Hizo zilikuwa ni jitihada za kutaka kuwawazisha mambo, lakini bado hakuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Kinachoigharimu Simba ni kukosa umoja miongoni mwao, lakini siku wakikaa pamoja watavunja makundi na kurudisha umoja wao. Watazungumza lugha moja na kuweza kupiga hatua ndani ya Simba Sports Club. Leo Shaffih Dauda ameweza kuipongeza Young Africans kwa nini inaweza kupata mafanikio kila kukicha, lakini pia akaweza kuandika andiko la Simba Sports Club kwa nini wanafeli au kwa nini wanakwama, kitu ambacho amekibainisha. Simba ina mgogoro, Simba ina makundi makundi, kuna timu Mangungu na timu Karua, na ndio maana Simba haifanyi vizuri kwenye mashindano mengi zaidi ambayo wanashiriki kwa msimu. Je, unaungana na Shaffih Dauda kweli Simba ina makundi makundi na ina mgogoro ama ni vipi? Na je, unaungana na Shaffih Dauda kuwa Young Africans mafanikio yapo chini ya GSM ama ni nini, pamoja na umoja wao kwa hivi sasa? Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo, kuweza kuweka maoni yako, kuweza kukomenti na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, lakini pia nafasi za kuhamia wanafunzi kidato cha pili mpaka kidato cha 4 katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa wanao sababu kubwa kuweza kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Lakini pia wanatoa ujuzi wa kwenda kumjengea kijana wako hapo baadaye kwenda kujiajiri kama atakwenda kukumbwa na changamoto ya ajira. Interview zishakwisha kuanza kufanyika shuleni kwao kuanzia kila siku majira ya saa 3 asubuhi Jumatatu mpaka Jumamosi unakwenda kuweza kufanyiwa interview pale pale shuleni kwao. Lakini pia gharama ya form inapatikana kwa shilingi 20,000 tu Msimbazi Center, lakini pia shuleni kwao Kibaha, Sullivan Provost Boys Secondary School. Itakuwa ni vyema zaidi kuweza kutembelea ukurasa wa Instagram kuona namna gani ambavyo utakwenda kuweza kupata maelezo zaidi. Tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika Maeneo ya Big Shangwe ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.